Tunashiriki maonyesho haya hususan ili kuweza kuwaonyesha wananchi kwamba uwekezaji wetu tunaofanya ni kwa ajili ya Watanzania kwanza. Pili, huu uwekezaji tunaofanya ni kwamba ni uwekezaji ambao unasaidia Watanzania wa ndani na Watanzania wa nje vile vile. Tumekuwa na hulka ya kuona kwamba uwekezaji unafanyika kwa watu wa nje tu, lakini Watanzania ndio wao wanaoshiriki moja kwa moja katika uwekezaji huo, kwa sababu wao ndio wanaopokea ajira, wao ndio wanaotoa ardhi, wao ndio wanaoshiriki kwa namna yoyote moja au nyingine katika kuhakikisha uchumi wa nchi unaendelea kupitia uwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa ndani wote wajue kwamba kwanza kuna kituo cha uwekezaji ambacho kinasaidia katika kuwawezesha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje waweze kuwekeza katika nchi yetu ili tuweze kushiriki wote kwa pamoja katika uchumi wa nchi yetu.
Tunahamasisha wawekezaji wa Kitanzania na wa nje ya Tanzania ili waweze kuja kuwekeza, kwa sababu Tanzania kuna fursa nyingi ambazo nyingine tayari zimeshaanza kufanyiwa kazi, lakini nyingine bado hazijaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwajulisha hivyo. Jarida letu ni jarida zuri sana na kwamba linaelezea vivutio vingi. Kwa jarida ambalo sasa hivi limetoka kwa awamu hii, kuna vivutio ambavyo viko katika sekta ya mparachichi na sekta ya korosho. Kwa hiyo wakilisoma jarida letu lile kwa sasa hivi wanaweza kujifunza sio zaidi ya parachichi na korosho, lakini watajifunza pia uwekezaji mzima kwa nchini kwetu unavyoendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kuja kujipatia jarida hili na waweze kuelimika na kuweza kuwekeza nchini.
Kwa kweli kama kuna sekta muhimu kwa maendeleo ya hii nchi, hichi kituo ni muhimu sana. I mean, hii idara na watendaji wake, kwa sababu unapozungumzia sekta yoyote, uwekezaji ni kitu cha muhimu. Na sasa hivi tunaangalia namna gani watu wa ndani wanaweza kupata hiyo fursa. Inawezekana ni mimi naongelea utalii, lakini kuna wanaoongelea kilimo, kuna wanaoongelea viwanda vidogo vidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba kwanza wapo.
Nimeweza kupata mengi sana kuhusiana na uwekezaji kwa mapokezi mazuri, maana mimi mwenyewe natarajia huko mbeleni pengine naweza nikaja kuwa mfugaji, lakini sasa kwenye habari ya kupata masoko kidogo ni challenge, lakini leo nimeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na uwezekano wa kupatikana hayo masoko, ili mtu pale ambapo unakuwa umefanya kitu chako, kama unalima, unafuga, ujue mwisho wa siku last product itaenda kwa nani.
Nimeweza kujua kwamba ili kuweza kuwa mwekezaji natakiwa niwe na shilingi milioni 200. Lakini vile vile nikiwa na wazo langu, sina pesa lakini nina wazo langu, ninaweza nikaenda pale TIC wakaniunganisha na watu ambao wana capital, tukashirikiana katika kuanzisha mradi fulani. Lakini vile vile nimeweza kujifunza ya kwamba naweza pia nisiwe na eneo au nisiwe na mtaji wowote, nisiwe na wazo lolote, lakini na shauku siku moja niweze kuwa mwekezaji mkubwa. Nao nikiweza kufika pale TIC, kuna wataalamu wanaweza wakanishauri na kunipa mawazo namna gani baadaye naweza nikaja kuwa mwekezaji mkubwa.